Hawakuoana, walikuwa marafiki, wakakaa kidogo wakakuwa marafiki. Sasa baada ya kuwa marafiki, huyu msichana akakuwa mjamzito. Huyu msichana akaenda akatoa hiyo ujauzito. Akaenda akatoa. Na akaambia kijana, niliambiwa nikuje nipate ujauzito wako na nipeleke kwa miungu yetu. Akamweleza hivyo. Tena ikarudi kijana akamsamea, wakaishi. Sasa baada ya kuishi tena akapata ujauzito wa miezi 3. Akaenda tena akatoa kwa hiyo miungu. Hawezi elewa kile ambacho kijana anapitia saa hii. Hawezi understand. Ananiambia hajawahi share na pastor mwingine yote. Mimi sijui hiyo jamaa, sijai muona kabisa, lakini ametupigia hapa usiku juzi. Kuna mambo wale ambao wanatuwinda wanaweza wakasacrifice anything. Juzi tukiwa hapa kwa maombi, mama mmoja wa area hii, wa hii area, alipata ujauzito wa twins wawili, akaenda akatoa kwa miungu ili kufanya kitu fulani ambacho sitaki kusema kwa hii area. Mawimbi ni mengi. The time wanakuambia pray, wewe hujui ni nini ambacho kinapigana na maisha yako. You don't know. Sasa kuna mistake ambayo ilifanyika kwa maisha yako. Demons, roho za giza zinajua kuplan, zinajua kuarrange the future, zinaweza arrange future yako na zikutoe kwa line ambayo inastahili ukue na zikuweke kwa line nyingine. Ziko na hiyo uwezo, ziko na hiyo nguvu. Na kama hauwezi ukainvest kwa your future, then uko na trouble. Kama huwezi ukainvest kwa maisha yako ya kesho, 5 years coming, 10 years coming, 50 years coming, kama huwezi ukajiona 30 years, kama huwezi kuona watoto wako, mtoto mdogo kama huyu ako na 30 na wewe uko na 50, then you have a challenge in your life. Una shida ndani ya mawazo yako. You need to see your future. Na sasa uangalie future yako na umonitor your future na uangalie vile future yako inaenda. Na kama kuna watoto ambao uko nao na uwezi ukainvest kwao, then you have a challenge. Then uko na shida. Kama uwezi ukainvest. Nimependa prayer ya asubuhi ya leo. Derek amekuwa akiongoza hapa prayer. Na akasema ya kwamba kuna kitu kinaongojeanga watoto wakiwa 15 years, wakiwa 16 years, wakiwa 17 years. Hicho kitu kinaanza kuwakujia that time. Sasa wewe unaonanga watoto wako ni wazuri wakiwa na miaka 2, 3, 4. Unaona, watoto wangu ni wazuri, watakuwa vizuri, wataendelea vizuri. Haujui nini ambacho kimewa target wakiwa na 20 years. Kama huwezi ukainvest kwa, kama huwezi wafundisha prayer, kama huwezi wafundisha kuja kwa Mungu, kama huwezi wafundisha kukaa kwa Mungu, kama huwezi ukawaona wanafanya makosa na ukemee hiyo makosa, uharibu hiyo makosa ambayo wanafanya, na uambie kwa Mungu tunakaa hivi, tunakaa hivi, then hiyo kitu kinamngoja akiwa na 20 years. Na kama si 20 years, itamngoja tu wakati anaoleka, na inampatia mume ambaye ni kisirani ama mke ambaye ni kisirani, na wanaanza vita hivyo. Mtoto alikuwa vizuri, anafika 20 years anaanza kuwa mlevi. Shida what is it? Maana haukuinvest prayer kwa huyu mtoto, haukuwekeza maombi, haukuwekeza fasting, haukutaka huyu mtoto ajue Mungu. Invest to your children. Invest kwa watoto wako, wafundishe Mungu. Kuna mama mmoja nimekuwa nikimweleza last Sunday.
Mama alikuwa anaenda kwa waganga waganga sana, wachawi chawi sana. Tukiwa hapa la Sunday. Ni Sunday ama ni juzi? Ni Sunday. Ni Sunday. Kamwambia fundishanga watoto wako mahali unaenda. Ana ameenda. Fundishanga watoto wako mahali unaenda. Kuna mahali alienda akapata nini? Eh? Nikamwambia ufundishenge, kama unaendanga kwa waganga wafundishe. Wakiwa na shida waambienge waende huko. Waambie huko ndio Mungu wako anapatikanianga. Sasa kuna watu kama hao. Sasa fundisha mtoto wako neno la Mungu. Invest prayer kwake. Invest education kwake kama kuna uwezekano. Somesha hiyo mtoto afanikiwe in life.